Naishi hapa Nashville, Tennessee. Kwa siku ya leo nina machache tu ambayo nitakwenda kuyaongelea mahali hapa, yale ambayo Roho Mtakatifu atakwenda kuniongoza kuyaongea. Nitaomba tu nisikilize kwa muda mchache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo napenda kwenda kuongelea kuhusiana na kuwa mbali na Mungu. Na tutakwenda kuangalia kwa nini tunazidi kuwa mbali na Mungu na ni kitu gani ambacho kinazidi kutuweka sisi mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Isaya 59 pale. Acha niende kusoma. Inasema kwamba hivi: lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kwamba tutakwenda kuangalia ni vitu gani ambavyo vinazidi kutuweka mbali na Mungu. Na tukiangalia katika Isaya hapa inasema kwamba lakini maovu yetu yanazidi kutufarakanisha mbali, yani yanazidi kufarakanisha sisi na Mungu, yanazidi kutuweka sisi mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani dhambi zetu, dhambi tunazozitenda sisi zinazidi kuficha uso wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli tumeokoka, kweli tunampenda huyu Mungu, na kweli tumeamua kubadili kila kitu na tumeamua kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza, lakini kuko lakini hapo wanasemaka kwamba lakini ni udhaifu. Nikisema kuko lakini, yani kuna makosa ambayo sisi kama watumishi tuko na yatenda ambayo yanazidi kuupoteza uso wa Mungu ndani yetu. Na ndio maana tuko naomba, tunafunga kweli, lakini hatuachi yale ambayo yanazidi kuondoa uso wa Mungu ndani ya maisha yetu. Na ndio maana tukikuwa tunafunga sisi bado tunakuwa kiroho kabisa. Tukikuwa tunaomba tunakuwa kiroho kabisa, kiroho. Lakini tukimaliza, yani kama ni ratiba ya kifungo tukimaliza, au kama ni ratiba ya maombi tukimaliza, tukitoka hapo tunaingia mbinguni. Bwana atuhurumie sana, tena sana. Kwa maana nikiangalia vitu ambavyo vinazidi kuupoteza uso wa Mungu ndani yetu, vinazidi kuondoa uso wa Mungu ndani yetu, ni dhambi tunazozidharau sisi kama watumishi. Naweza sema kwamba kweli tuko naamua kuacha zile dhambi ambazo tuko naona hizi ni dhambi kubwa sana. Kuzini hatuzini, kuiba hatuibi, na zile dhambi ambazo tuko naona ni kubwa ndo hatuzitendi, lakini zile dhambi ambazo tuko naona ni za kidogo sana, na hizo hizo ndo zinatuweka mbali na Mungu, ndo zinazidi kuficha uso wa Mungu ndani yetu. Na ndio maana tuko naomba Mungu hasikii kwa sababu ya dhambi tunazozitenda sisi. Naweza sema hii dharau yani ni kitu ambacho yani kwanza huwa kinaondoa uwepo wa Mungu ndani ya mtumishi, kinaondoa uwepo wa Mungu ndani yako we dharau. Maana uwe si wa kudharau mtumishi mwingine, uwe si wa kusimama mbele za watu na kuanza kudharau huduma ya mtumishi mwingine. Hapana. Hata kama haongozwi na Roho Mtakatifu, hata kama ako nasema mambo ambayo yako kinyume na Mungu, uwe si wa kusimama na kumdharau, uwe si wa kusimama na kuanza kutukana yale ambayo anayatenda. Hapana. Na hiyo ndio anazidi kutuweka sisi mbali na Mungu. Na hiyo ndio anazidi kutuweka sisi, yani tuzidi kuona kwamba Mungu hatutendei wala Mungu hatujali wala hatupendi. Ni dhambi zetu sisi tunazozidharau, tunaona kwamba sio dhambi, tunazidi kuzitenda, tunazidi yani kuendelea tu kuyatenda tenda hayo tunayodharau kwamba sio dhambi. Mungu atuhurumie sana. Yaani Mungu atuhurumie sana sisi watumishi ambao tunajiita sisi ni watumishi, huku tunasimama mbele za watu tunahubiri maneno yake, huku tunasimama mbele za watu tunaonya watu. Nasemaka kujua maandiko sio eti kwamba wewe ndio mtakatifu. Kujua kuhubiri sana na kujua kutafsiri vitabu sio kwamba eti ndio utaingia mbinguni. Hapana, hapana. Mbinguni kutaingia watakatifu, wale ambao waliamua kujitwika msalaba wa Yesu na kuamua kuacha yote, yani yote ambayo yanazidi kuwaweka wao mbali na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunazidi kuwa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Tunazidi kupoteza uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu kwa sababu ya dhambi tunazozidharau. Unaona, kutetana kama vile sio dhambi, kusemana sio dhambi, kudharau sio dhambi. Yaani ukiona dharau wowote, tachile dhambi chino atani etebino Mungu kakilaini. Na hizo hizo ndio zinakuwa za kwanza kupoteza uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Na ndio maana hata tukihubiri, tukiomba, watu hawaokoki, yaani watu hawaachi yale ambao wanayatenda, kwa sababu kwanza sisi wenyewe kwanza hatujui kwenye nafasi yetu, hatumjui yule ambaye alituita, hatumjui yule ambaye tunayemtumikia. Kwa maana tukimjua hata ubote buzambi ambavyo buko natuweka mbali na Mungu tutabuacha, kwa maana tunamjua yule ambaye alituita. Ukiona bado ububu zambi budogo budogo bado bunakusumbua, ujue kwamba wewe bado haujamjua Mungu aliyekuita na wala haujamtambua. Kwa maana ukimtambua utajua kwamba Mungu aliniagiza nifanye hiki. Mungu hakuniagiza nipate kuja kudharau watu. Mungu hakuniagiza nipate kuwa naona kwamba wamoja hawafai na wengine wanafaa. Yaani amri kuu ambayo Mungu alituachia hapa ni upendo. Na kama hauna upendo ndani yako, hauwezi kumpendeza Mungu hata kidogo. Yaani hata kidogo. Na ndio maana tunazidi kuwa mbali na Mungu. Tunazidi kuondoa uso wa Mungu, watumishi wa Mungu. Tusimame. Tujiangalie sana ni wapi kwanza tulipo. Angalia maisha yako ya kiroho, jichunguze. Kama una butabia fulani ambao bunazidi kuondoa uwepo wa Mungu ndani yako, chunguza sana, chunguza, chunguza. Kwa maana ukiangalia wakati kama na huu, si wakati wa kuzembea tena, si wakati wa kulala tena, ni wakati wa wewe kusimama imara katika kazi ya Mungu. Tumika kama jinsi Mungu alivyokuita. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama ni zile dhambi ambazo tunazidi kuzitenda, zile dhambi ambazo tunazidharau, tunaona kwamba hizi sio dhambi, ndugu yangu, na hizo dhambi ndizo ambazo zitakukosesha wewe ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eti kwa kuwa wote watendao dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunatenda dhambi na ndio maana utukufu wa Mungu unazidi kuondoka kabisa ndani yetu. Tunapohubiri mahubiri yetu hayana mafuta ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya nini? Ya dhambi zetu sisi wenyewe. Tujichunguze sana, tujichunguze sana. Kusemana hiyo ni dhambi kama dhambi zingine. Kudharau watumishi wengine ni dhambi kama dhambi zingine. Na usipoangalia utakwenda pabaya. Usipojiangalia mwenyewe utazidi kuona na shuka shuka viwango ambavyo ulikuwa hemo na gisi utakuwa hemo kwa sasa hivi utashuka sana. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi ambazo unazozidharau wewe kwamba eti sio dhambi, huku unaendelea kusema hii sio dhambi, hii sio dhambi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tusikubali dhambi zizidi kutuondoa sisi katika mapenzi ya Mungu. Tusikubali dhambi zizidi kuondoa uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Na tukiwa watu wa kutenda dhambi, tutaona kwamba Mungu hatujali, hatupendi. Na tunaona kwamba Mungu ukubwa wa Mungu hauko kabisa. Tunaona kwamba Mungu yani ukubwa wake ni wa kidogo sana tena sana kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini tukiwa watu wa kutenda yale ambayo yanampendeza Mungu na kuacha yale ambayo tunayadharau kwamba sio dhambi, tutaona ukuu wa Mungu ni mkuu sana tena ni mkubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujichunguze sana tena sana. Hii wakati sio wa kuzembea. Hii wakati sio wa kuikalia kutetateta wengine. Hii wakati sio wa kukalia kudharau wengine watu. Hii wakati sio wa kuikaa na kuanza kufikiria wengine watu wa hivi wa hivi wa kwa hivi. Hapana, simama we kama we. Kama ni kukemea dhambi, ikemee kwa njia ambayo iko sahihi, sio kwa njia ya kudharau huduma ya mtu mwingine. Hapana. Kama ni kuonya, onya, sio kwa njia ya kudharau mtu mwingine. Hapana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tujichunguze sana tena sana. Mungu apate kwenda kuwabariki.